Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho ameulizwa Feza Kesi. Tunafahamu kwamba Feza Kesi bwana ni mwanadada ambaye alitumika katika video ambayo ilikuwa ni video ya Wote, moja kati ya track ambayo ilifanya vizuri sana kipindi kile. By that time ni kwamba mwanzoni kabisa mwa mwaka uliopita ni kwamba Feza bwana alitumika katika video hiyo, na kiukweli kwa chemistry ambayo tuliiona kati ya HARMONIZE na Feza Kesi, moja kwa moja tukawa tumeisha conclude kwamba Konde sasa is in love with this girl, yani kwamba tukawa tunaelewa kabisa kwamba hapa kuna jambo ambalo linaendelea obviously kati ya Feza Kesi na HARMONIZE, kwa sababu Feza Kesi bwana, chemistry ambayo tuliiona ni kwamba kama vile watu ambao wamezoeana kupitiliza, kwa sababu walikuwa very comfortable wakati wanashoot video hiyo. HARMONIZE alikuwa manake walikuwa wako pamoja kitandani, walikuwa pamoja bafuni, kwenye swimming pool, baharini na vitu vingine kama hivyo, jambo ambalo tulikuwa tunatuonyesha kwamba kwa hii video, kwa jinsi hawa jamaa walivyokuwa wameonyesha kwamba wamezoeana hivi, inaonyesha kabisa hawa wamezoeana kutokana na kwamba ni wapenzi. Hicho ndio kitu ambacho tulikuwa tunakiamini by that time, lakini at the end of the day tukaja tukagundua kwamba wala hawakuwa wapenzi, sema tu walikuwa ni professional, yani ni watu ambao waliamua kwamba wafanye kazi, kazi iende, and then mambo mengine yaendelee, kila mtu ashike 50 zake, na hicho ndio kitu ambacho tulikiona, kwa sababu baada ya pale hakukuwa tena na jambo lolote ambalo lilikuwa linaendelea huko mitandaoni kumuhusu Feza Kesi kuwa na mahusiano na HARMONIZE for real. Umeona eh? Na ukimwangalia Feza Kesi bwana ni mwanadada fulani hivi ambaye anaonekana kabisa wazi ni ndio vitu ambavyo HARMONIZE anavipenda, ni mwanadada ambaye ana shape. Umeona? Kwa hiyo walivyomuona kwamba Feza ana shape na nini, wakajua kabisa kwamba atakuwa na date na HARMONIZE kwa sababu HARMONIZE anapendelea wadada wa namna hiyo, lakini mambo hayakuwa hivyo. Lakini kitu ambacho kime make headline this time around ni kwamba ukipita katika page tofauti tofauti leo huko mitandaoni, video imetrend sana ya Feza Kesi akiwa anazungumzia kuhusiana na video ile ya Wote ambao alishuti na HARMONIZE, wakiwa wanaeleza kwamba katika ile video ni kwamba Feza bwana alikuwa anaonekana kwamba hakuwa amevaa chochote. Kuna sini fulani hivyo alikuwa bafuni wanapiga mswaki. Kama unaikumbuka vizuri ile video, kuna sini ambayo ilikuwa inamuonyesha Feza Kesi akiwa yuko bafuni na HARMONIZE wanapiga mswaki. Feza Kesi alikuwa amesimama nyuma ya HARMONIZE. Unaambiwa kwamba Feza Kesi ya kifuani alikuwa hajavaa chochote, kwa hiyo maziwa ya Feza yalikuwa yanamgusa Konde mgongoni. Unaelewa kwamba ni kitu ambacho kidogo sio cha kawaida na ni jambo ambalo linahitaji mtu ambaye kweli awe na confidence ya hali ya juu kukaa kifua wazi mbele ya mwanaume. So Feza aliulizwa swali hilo akaeleza kwamba of course ile issue yeye wala hajali watu wakiwa wanaidiscuss sana, lakini hicho ndo kitu ambacho kweli kilitokea. Lakini pia vile vile ni kwamba Feza Kesi akajazia kusema kwamba ile video sio kutokana na kwamba labda ni amelipwa fedha nyingi kiasi cha kufanya vitu kama hivyo, hapana. Na hata kama ingekuwa angeambiwa kwamba tu ashuti for free, angeshuti kwa sababu ni HARMONIZE, kwa sababu Feza Kesi alikuwa na ametarget exposure na sio financial gain. Yani alikuwa ametarget kwamba apate exposure ili afanye mambo yake mengine na sio kwamba eti apate pesa pale katika ile video. Kwa ile video of course amelipwa, lakini amedai kwamba hata kama ingekuwa ni free angeifanya kwa kuwa ni alikuwa HARMONIZE.
Jamani, mbona mnaangaliaga mawakanda? Mbona yangu hamuichukuli kama eh?
No, ndio tunataka kujua kwa sababu tunaangalia lakini hatuelewi kinachoendelea.
No, ukirelate na market ya Bongo.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo.
Hapana, I'm not in the business ya kujitetea. Niko kwenye biashara ya kutoa entertainment alafu watu waamue watakapofanya.
Ulilipwa kiasi gani maybe kufanya vile, kwa sababu sio kitu ambacho ulikuwa ni kitu ambacho
Yeah.
Yeah, so Feza anasema kwamba yeye wala hataki kujitetea. Kweli hicho ndo kitu ambacho kilitokea, ila tu amewaachia wabongo wa discuss wanachokidiscuss. Lakini hivi vitu ni vya kawaida hata mbele kwenye movie za Wakanda na nini, huaga ni vitu ambavyo tunaviona. Lakini kibongo bongo hapa wakamrekebisha kwamba kibongo bongo sio kitu cha kawaida, watu hawajazoea kuona vitu kama hivyo au vikiwa vinafanyika. Ndio maana akaulizwa na hilo swali kwamba je, ulilipwa kiasi gani mpaka kufanya vile? So Feza pia alijibu swali hilo.
unakifanyaga.
Again, sio kwamba sitaki kusema ni shilingi ngapi au ni benefits gani nimepata, lakini to be quite honest, hata asingenilipa ningefanya hivyo.
Why?
Umeona bwana eh? So hicho ndo kitu ambacho pia kimewaacha watu mdomo wazi zaidi baada ya Feza kusema kwamba hataki kuzungumzia ni benefit ipi ya kipesa ambayo alikuwa ameipata katika ile video, lakini amesema kwamba Feza hata kama asingelipwa angefanya vile vile. Hapo ndipo akaulizwa tena swali jingine kwamba kwa nini, yani why, hata usingelipwa ungefanya hivyo hivyo.
Because it's HARMONIZE. Story.
Ya, akajibu tu short and clear kwa sababu ni HARMONIZE. Umeona bwana eh? So pia vile vile ni kwamba akaulizwa kwamba inasemekana kwamba nyinyi bwana mlikuwa katika mahusiano ya kuficha ficha. Ndio maana mambo kama yale yakatokea kwamba mlikuwa mko very confident kwa kila mtu kwa mwenzie. Umeona bwana? So hilo pia ni swali ambalo Feza Kesi ameulizwa tena, ambapo
Yeah, HARMONIZE Hizo maswali.
Mimi nitakuja afu utaniambia.
Unajua kwa nini? Ngoja nikwambie kwa nini.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Ni kwamba kwa kifupi ni kwamba Feza Kesi bwana ameweka kila kitu clear, lakini kitu ambacho kilichoacha watu wengi sana hoi ni kwamba kwenye ile video ya Wote hakuwa amevaa chochote bafuni. Umeona bwana, na yeye mwenyewe pia hapa, kwa mfano hapa kuna peji nyingine hapa ameandika kwamba ni kweli sikuvaa nguo yoyote pale bafuni video ya Wote ambapo nilikuwa na HARMONIZE, na hata kama HARMONIZE asingenilipa ningefanya hivyo bure. Umeona bwana. So comment za wadau hapa zimekuwa ni nyingi. Watu hapa wameweka maoni yao hapa. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Jackie Mtende amesema kwamba ila wasanii wana mambo. Kwa mtu hapa anaitwa Flora Sunflower anasema kwamba bwana unajipenda na unajipenda kweli. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna watu hapa wanamuuliza bibie Feza Kesi anajipenda kweli. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana umewakomesha. Na nimependa sana huyu dada alivyowajibu hao waandishi wa habari wa Wasafi. Kwa mtu amesema bwana siri ya okay, amesema kwamba bwana ni wimbo gani huo mnaozungumzia? Okay, huu ni wimbo unaitwa Wote by the way, huko YouTube ulitoka tokea mwaka jana. Umeona eh? Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana kwani hapo yuko na nini? Mbona huyu bidada ni mzuri sana. Kuna mtu mwingine anasema jamani mama mwenye mtoto huyu hebu aongee naye. Kwa sababu jamani imebidi nikaangalie tena ile video, kwa kweli mambo yalikuwa moto sana. Kwa mtu amesema kwamba alikuwa anajiuza huyu, ameuliza hivyo. Kwa mtu amesema kwamba da bwana huyu dada itabidi atafute mtu aolewe, hivi vitu vinavyovifanya angekuwa na mwanaume asingekuwa anavifanya hivyo. Unasema ina maana kwamba huku Instagram ndo ana okay, haya bwana. Kwa mtu anasema bwana ni ngoma gani hiyo anaizungumzia? Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana Feza kweli kiboko. Unasema bwana haya anayozungumza ni makubwa. Comment hizo za wadau, na comment ni nyingi kweli, sio poa. Kuna mtu mwingine anasema bwana sasa walikuwa bafuni, mlitaka avae nguo ya nini jamani walimwengu, alafu akafyonza msiu, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba okay, ile video kweli nimeitazama, binti anaonekana kifua kilikuwa kiko wazi. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. So hii issue bwana imeibua mjadala mzito kidogo. Kwa kawaida wewe pia ukiwa kama mdau unahisi kwamba kitendo cha Feza Kesi kuwa na HARMONIZE kwenye video ya Wote mule bafuni alikuwa anadai kwamba hakuvaa chochote, kuleta uhalisia zaidi. Unahisi kwamba kweli kulikuwa kuna ulazima wa kufanya hivyo au una kipi cha kuzungumza? Kwa sababu Feza ametilia mkazo kabisa kwamba akasema kwamba yeye na HARMONIZE hawakuwa na mahusiano, ila alifanya vile kwa sababu ni HARMONIZE. Bwana, na hata kama asingelipwa pia angefanya vile vile kwa sababu alikuwa yuko serious na kitu ambacho anakifanya kwa ajili ya kutoa result ambayo watu wameiona. Ukiwa kama mdau bwana, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu nasi. Hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.